Kadi ya wanachama na kushauriwa uchangie damu. Kadi ya wanachama itakusaidia unapokuwa mhitaji wa damu, utakapokuwa mgonjwa wako ameongezwa damu, ama wewe utaambiwa hauruhusiwi kutoka mpaka mgonjwa wako arejeshe damu, wewe au wauguzi warejeshe damu. Kwa hiyo namna ya kurejesha damu ni kwa wewe kuchangia damu au kuonyesha vithibitisho ya kwamba umewahi kuweka akiba ya damu, na kithibitisho pekee ni kadi ya wanachama. Kwa hiyo wewe uliyechangia damu utapata wepesi katika kuuguza, kwa kuwa utatoa fotokopi ya kadi yako na utapatiwa huduma. Palipo na ugumu ama changamoto ya wewe kupatiwa huduma, utatupigia simu katika kadi yako, tutakuandikia namba ya simu na itakuwa rahisi kuweza kufanya assistance ya wewe kupata huduma. Kwa wewe ambaye umechangia damu leo hii, tunaendelea kukukumbusha kwa habari ya majibu. Damu yako itaenda kupimwa maradhi yanayoambukizwa kwa njia ya damu, yaani virusi vya ukimwi, homa ya ini B, homa ya ini C, kaswende, lakini pia na grupu lako la damu. Zikipita wiki 2 toka leo unapotoa, tunakushauri ufike ofisi ya benki ya damu ambayo ipo Ilala, kituo cha Msimbazi Center, ili kuweza kupata majibu yako. Karibu uchangie damu, uokoe maisha, uweke akiba, upate thawabu. Tuazimishe vyema siku ya Simba, na zaidi ya yote tuendelee kujiwekea akiba ya damu kama tiba mahospitali mwetu. Karibu tuchangie damu, tuokoe maisha. Tuguse maisha ya wagonjwa. Damu salama tunasema, changia damu, okoa maisha.
Ni Kariakoo hapa ambapo Simba siku ya leo yupo na zoezi moja tu la uchangiaji wa damu. Kama unavyoweza kutazama kama zoezi la Simba kama hajalielewa mpaka hivi sasa bado hakuna chochote kinachoendelea. Vitanda viko open kabisa. Mashabiki bado hawajafika, lakini kwa mbali mimi nawaona. Sijui shida imekuwa nini hasa kwa upande wa Simba Sports Club kuja kuchangia damu salama kuelekea katika siku yao ya Simba Day. Hii ni Kariakoo na tunakuletea update zote hapa hapa. Hii ni Kariakoo. Tazama mashabiki wa Simba hapa ni karibu na jengo la Sunderland, pembezoni kabisa mwa jengo la Sunderland ndo kinachoendelea hichi, lakini kama unavyoweza kutazama hakuna kinachoendelea. Vitanda ni vyeupe. Inafika hatua wahudumu wenyewe sasa naona kama ule moyo wa kuendelea kupambana kuwahudumia watu sasa kama wanajihudumia wenyewe. Bado nafasi kwa wana Simba nayo. Zoezi hapa inaendelea mpaka saa 9 mchana. Mnaweza mkaendelea kutazama namna gani vipi mashabiki wa timu ya Simba mkasogea sogea hapa mkaja kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa ambao wanaishiwa damu ama wakiwa damu wakiwa hospitalini. Hili ni zoezi la kujitolea tu, na anaweza akasogea watu wa Yanga, watu wa Simba, mtu yeyote hata kama si shabiki wa soka lakini akachangia damu.
Nitoe shukrani za dhati kwa waliojitokeza toka awali mpaka sasa, si haba na chupa walau 10, ila bado sikutegemea kwamba siku ya leo wana Simba wa Kariakoo mtatuangusha, na bado na imani nanyi.
Lakini unaweza kuona na Simba kwa mbali wanapita tu, lakini kama walioni ile tukio au kwa sababu hujamuona Ahmed Ally semaji kubwa tusikilize huku.
Bado natoa wito na rai kwa mnaosikia sauti hii, mkaribie katika banda letu. Mbali na kwamba tuna ushindani kati ya Simba na Yanga na tuna utani wa jadi, lakini tukumbuke tunachokifanya ni cha thawabu na ni kitu kizito. Tunagusa maisha ya wagonjwa. Ni vyema tukajitokeza kwa wingi wetu wana Simba, tukawagusa wagonjwa wetu na tukaweka tabasamu katika maisha yao. Tunavyosema tunafanya maadhimisho ya siku ya Simba, maadhimisho ya haya yaende sawia na kugusa maisha ya wagonjwa wetu. Karibuni wana Simba, karibuni wafanyabiashara, karibuni mnaokuja kwenye manunuzi mbalimbali, tuweze kugusa maisha ya wagonjwa wetu. Wagonjwa wetu yamkini ni wana Simba kama wewe, yamkini hawana timu, Yamkini ni wana Yanga, ni wana Azam, karibu tukaguse maisha yao. Kwa wewe kufanya jukumu lako la kuokoa maisha na kuchangia damu, utakuwa umegusa maisha ya Watanzania wenzako moja kwa moja. Karibu tuchangie damu, tuokoe maisha. Vigezo ni vichache: uwe mzima wa afya, usiwe na maradhi, usiwe na matumizi ya dawa yoyote ya kutibu ugonjwa. Kwa kina dada, usiwe mjamzito na usiwe unanyonyesha. Lakini kwa yule aliyechangia, tunaendelea kutoa rai, kuchangia mara kwa mara ni jukumu letu. Huwezi jua mgonjwa wako ataongezwa chupa ngapi za damu atakapokuwa mhitaji. Benki ya damu ni kama benki nyingine yoyote. Hauwezi ukaweka 100,000 ukataka kutoa 1,000,000. Kwa hiyo wewe ambaye una akiba ya chupa moja, karibu ongeze akiba tena. Una uwezo wa kuongeza akiba kila baada ya miezi 3 kwa jinsia ya kiume na kila baada ya miezi 4 kwa jinsia ya kike. Karibu tuguse maisha ya wagonjwa, uchangie damu, uokoe maisha. Utaratibu.